Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Poa, vipi?
Shwari, umependeza kinoma.
Asante.
Nani kakuvalisha?
Mwenyewe?
Kweli?
Eh.
Noma sana. Unaweza ukawa designer one day.
Yeah, probably.
Okay. Vipi mishe za muziki zinaendeleaje?
Mungu anasaidia kama watu wanavyoona, pole pole tunasogea.
Tangu umeachia ngoma yako na Nay wa Mitego ni kama umekaa kimya hivi, what's the problem?
Hapana, kwa sababu baada ya ngoma yangu Nay wa Mitego nimeachia ngoma yangu nyingine inaitwa Niwe Dawa, ambayo I mean Kolo, ambayo nimeimba mwenyewe. Kwa hiyo ni ngoma ambayo naweza nikasema maybe haijawa kubwa sana kama Niwe Dawa, lakini nimerelease ngoma nyingine hapa katikati.
So far kufanya kazi na mtu kama Nay wa Mitego kuna ugumu gani? Unajua huyu jamaa anachukuliwa kama ni mshikaji fulani hivi mkorofi sana.
Hapana, Nay kwenye kazi anakuwaga mtu mwingine tofauti kabisa, tofauti na vile watu ambavyo wanamdescribe. Kwa hiyo naweza nikasema ilikuwa rahisi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameridhia kufanya ile kazi ambayo alikuwa amefanya.
Na haujawahi kupata ugumu wowote kufanya naye kazi?
Hapana.
So far pia inadaiwa kwamba upo chini ya management yake this time, upo chini ya Free Nation, ukweli wote?
Yeah, ni kweli nimesign officially kama msanii wa Free Nation na kazi zangu zote ambazo zitatoka sasa hivi zitakuwa chini ya Free Nation.
Okay. Na pia kuna story kwamba uko kwenye relationship naye pia.
Nilikuwa
What's the problem?
yeah, tumezinguana, kuna mambo yametokea ambayo yamepelekea sisi wawili kuachana, lakini all in all kazi lazima ziendelee.
Sasa hivi kutakuwa hakuna ugumu wowote kwa sababu mlikuwa kwenye relationship alafu mmetoka and kazi inabidi ziendelee.
No, hapana, kwa sababu naamini kwamba kipaji changu ndio kitu ambacho kilimfanya mpaka yeye akanisign na mimi kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo sidhani kama ni mambo mengine ambayo yalipelekea yoyote.
Nani alizingua kati ya wewe na yeye?
Yeye hapo obviously.
What was the problem actually?
Wanawake sana.
Ana wanawake wengi. Na haukuwahi hata labda kuwazuia na nini na nini.
Nimevumilia nikaona kwamba it's enough, kila mtu aendelee kufanya mambo yake. Kwa hiyo that's what happened.
Imeonekana kumtouch sana hii kitu. Haujampa nafasi pia labda kumsikiliza.
Nilishamsikiliza zaidi ya mara moja ama mara mbili, nikaona kwamba habadiliki. Kwa hiyo I have to move on with my life.
Zipo pia tetesi kwamba alikukuta mpya.
Hivyo ni vitu ambavyo siwezi kuviongelea, ni very personal. Ni very personal, siwezi kuongea.
Unapokutana na story kama hizi ambazo ziko very personal, lakini it's like mtu kama amejua hivi, yani waga nini kinakuja kichwani?
Sijui, lakini najua kwa sababu najua kwenye ustaa kuna mambo mengi, watu wengi wanakuwa wanakufuatilia ama vipi, lakini all in all ni kwamba yaliyotokea yashatokea. Alikuwa ni mtu wangu, sasa hivi tumezinguana. Kwa hiyo hivyo maisha yanaendelea.
So unawaaminisha nini mashabiki wako ambao walikuwa wanaamini labda muziki wako Free Nation umekufa baada ya kuachana na boss?
Maisha yanaendelea, muziki unaendelea, kazi mpya zinakuja, watu wakae mkao wa kula, tuna mkataba, kwa hiyo kazi lazima ziendelee.
Na watu wanaokutazama sasa hivi kupitia SamMisago, chochote cha kuambia?
Nawapenda sana, napenda sana mashabiki zangu, asanteni sana kwa support. All in all, waendelee kunisupport.
Na kuambia ex boyfriend wako Nay?
Nampenda sana.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.